Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuposti video ya Diamond Platnumz bwana akiwa na Zuchu, akiwa anacheza hapa. Hii ni after party ya Haji Manara. Ilikuwa ni siku ya jana hii. So hapa bwana Zuchu alikuwa akicheza na nini yeye pamoja na Diamond Platnumz na nini, so unajua zile. So yeah, lakini pia katika hii video namuona hapa MC Pilipili yuko na yeye kwenye after party. Watu wanajiachia, watu wanakula burudani, watu wanaenjoy. Unaona bwana, watu wanaenjoy kweli kweli. So hapa comment za watu ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole by the way, baada ya kuposti hiyo video akaja akasema kwamba anawapenda sana. Nawapenda, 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 nawapenda sana. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba mbona kwenye party ya kuwepo na bae wake au alimuogopa Alia. Kwa sababu kwamba nyoo hata picha pamoja hawakupiga na huyo mtu wenu anaforce vitu. Anasema kwamba akutaka kuteka shughuli kama yake kama alivyote, maana ana nyota kali sana Zuchu. Anasema pangechafuka hapo light kama angelijitokeza. Yakaja akasema Alia ni Mungu mpaka aogopwe, kwa sababu kwamba she was shooting music video all day. Sasa kwamba reduce your anger. Yakaja akasema pia kwamba hata hapo ukiangalia Mondi kama hakutaka Mondi kama hakutaka au hakupenda alivyofanya hapo Zuu. Yakaja akasema video ya sekunde mnaanza kuropoka kuropoka, mbona uko okay, mbona sehemu zingine inaonyesha Simba akimshikashika. Yakaja akasema kwamba ukitaka na wewe ropoka hujakatazwa. Yakaja akasema kwamba enda kwa Simba akakuzarishe upunguze hasira. Kwa sababu kwamba nenda kwake do, kwa sababu kwamba Dazuchu hanaga designer. Jamani anavaje casual kwenye party mjini? Huyu akaja akasema kwamba hapo ni Element Club, yuko sawa tu. Yakaja akasema kwamba nasubiri Ramadhani mwezi wa 3 inshallah, waweze wafinike mili yao. Yakaja akasema Mungu yupo kila siku, hayupo kwenye Ramadhani tu. Yakaja akasema kwamba Zuchu king'ang'anizi atakuja kuachwa vibaya sana, mshamba huyo, bora achanuke mapema. Yakaja akasema wewe ndo mshamba, unazunguka kwenye peji za umbea kuwazungumzia matajiri. Sasa kwamba mwingine akaja akasema kwamba Kazuchu kameanza kupata nyama ise. Kwa sababu kwamba acheni wivu mbwa nyinyi. Anasema mnatoa comment za ajabu kuhusu Zuchu, shenzi nini? Anasema kila mtu anataka waachane, wakiachana wewe utapata nini au utafaidika na nini? Waoneni kwanza sura zao mbaya kama uji wa kwenye watu wazima, akili zero. Yakaja akasema pia kwamba wewe hujaona posti ina kwamba ina sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba hawajaachana jamani, hawa bado wako pamoja. Kwa sababu kwamba jamani, nimechafukwa, njoo kwenye Insta story uone Diamond Platnumz alivyomwambia Zuchu live. Na mwingine pia akaja akasema kwamba kumbukeni Zuchu analazimisha mapenzi. Kwa sababu kwamba ndo nini sasa hawa nao. Anasema kwamba sisi tuko busy na mambo yetu. Kwa sababu kwamba kama naona, anasema wadangaji walivyopewa za uso jana na Simba. Tena Zuchu zingatia maokoto, bwana hakuachi. Siku mkiachana ambayo najua haiwezi ukuwe tayari umeshakuwa bilionea. Mwingine akaja akasema ila Diamond kwa Zuchu ametulia sana ise. Anasema kwamba hakuna mimba za hapa na pale. Sijui Zuchu kamfanyia nini huyu mkaka, maana tu kwenye akitoka kila mwaka mimba, kwamba kwenye alikotoka kila mwaka mimba, kama sio mimba ni mke mwingine. Naona bwana, so huyu hapa anasema kwa Zuchu Diamond Platnumz ikatulia sana mpaka anawaza kwamba sijui amempa nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa mimba apate wapi na mayai alishakaangia chipsi. Anasema kwamba hebu tulia bwana, we mgeni wa Insta nini?
Kwa sababu kwamba wewe humfahamu wewe, so tulia hapo hapo. Diamond Platnumz anatumia P2 atakuwa. Yakaja akasema kwamba yani hapa bado ndoa, Zuhura au mke halali wa bwana Simba. Anasema wangapi wanasubiria ndoa jamani, au mna mashaka? Yakaja akasema kwamba tuendelee kuota, domo hawezi kuoa huyu, niko pale nimekaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kipenzi wetu hao, vipenzi wetu hao, piga kelele kwa Simba na Zuchu. Mwingine pia akaja akasema kwamba leo nimemzingatia Zuchu, kumbe ni mzuri sana isee. Kwa sababu kwamba sasa ndo aunyali mkono wa mwenzie hivyo, wakati yeye bado alikuwa anataka kumshika, sijapenda. Yakaja akasema kwamba bado hujasema. Kwa sababu kwamba kama unaipenda hii kapo ya Diamond na Zuchu, like hapa. Kwa sababu kwamba Dodoma weekend ndo hii. Weekend inataka company. Kuna kama uko Dodoma njoo DM, okay. Yakaja akasema tunawapenda sana. Yakaja akasema kwamba kama unaipenda kapo ya Zai na Manara, like hapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mpaka waseme Zuchu watu wengi anawaumiza, wanamchukia bila sababu. Na mshangaa Paula na Kajala Masanja kumchukia Dazu. Anasema hata hawampunguzii kitu, ndo kwanza magoma yanapasuka na anauza na nyota inawaka. Akaja akasema Fidodido mbili zimemnyamashisha Fidodido ya mwenzao wa Marekani. Sijui ana maana gani huyo. Yakaja akasema wataachana tu. Yakaja akasema kwamba mama mkubwa, hiyo ndiyo kitu unataka wengine. Anasema bodaboda wako hawajawahi kuacha. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba lakini si yuko single ama vipi?
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.